Habari gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Kiswahili TV na tunaendelea kujulishana yale yote yanayoendelea ndani ya Jua Kali. Na leo hii tunaweza kushuhudia Frenki amerudi nyumbani, lakini anakutana na Ana. Anamwambia Ana, naomba tuongee kidogo chumbani kwangu. Tunaona ya kwamba anaenda na Ana chumbani na anamuelezea Ana kuhusu ujauzito wa Naira. Anamwambia kwamba nilikuficha, lakini ninajua ya kwamba unaelewa kila kitu kuhusu mimi na Naira. Anamwambia na Naira tulianza naye mahusiano siku nyingi na alishawahi kubeba mimba yangu, nikamwambia atoe na akatoa. Anamwambia lakini sasa hivi tulikuwa hatuna maelewano mazuri na hii mimba alionayo pia ni ya kwangu. Ana anashangaa, anamwambia mimi nilimuuliza Naira kuhusu ishu ya ujauzito, maana nilihisi kabisa ni mimba yako, lakini Naira alikataa katu katu, akaniambia kwamba ujauzito alionao ni wa Felix. Anasema lakini alivyoniambia kwamba ujauzito ni wa Felix, mimi nikasema sawa, moyo wangu ukawa na amani, kwa hiyo sikumuuliza tena. Anamwambia kwa kweli ndugu yangu, nashindwa hata kuvaa kiatu chako. Frenki anamjibu Ana, anamwambia najuta sana dada yangu, najua ulishanikanya sana, lakini sikusikia na ndio madhara yake haya, na najuta sana. Tunaona Frenki anamwambia Ana kwamba anajuta sana kwa kitendo alichokifanya, na anasema laiti ningekusikiliza dada yangu, yote haya yasingetokea. Ana anamwambia haina haja ya kujuta, yameshatokea, yametokea, hakuna namna. Anamwambia sasa cha kufanya ni tujue kwamba tutampataje Naira, maana hapatikani kwenye simu, hatujui kwamba yuko kwenye hali gani. Anamwambia hicho ndo cha msingi kwa sasa hivi, tujue kwamba tunampataje. Frenki anamwambia Ana, na pia na mimi huo ndo wasiwasi wangu mkubwa, maana sijui yuko wapi Naira, sijui anawaza nini, sijui anafikiria nini, sijui yuko kwenye hali gani. Ana anamwambia Felix, Ana anamwambia Frenki, anamwambia sasa mdogo wangu, huu ndio wakati wa kuweka kila kitu wazi ili hawa wazee wajue kabisa kwamba wameharibu. Anamwambia kwa hiyo hapa ni kuwaambia hawa wazee wazi ni nini kinaendelea, ili wajue kabisa kwamba ni kitu gani wamekifanya, ni madhara gani ambayo yametokea humu ndani, wanatakiwa wajue kabisa. Ana anaendelea kumwambia Frenki, anamwambia lazima wajue ni uharibifu gani wameufanya humu ndani. Hebu sasa angalia, Bili yuko wapi? Nampigia simu hapatikani, nampigia simu hapokei simu zangu. Frenki anamwambia Ana, anamwambia mimi nimeongea na Bili asubuhi, hajambo, anaendelea vizuri na amesema atarudi leo mchana. Ana anamwambia sawa, ni vizuri kusikia hivyo. Ana anamwambia Frenki, anamwambia ndugu yangu, ngoja mimi niwahi kazini, tutakuja kuongea jioni nikirudi. Anamwambia ngoja kwa sasa hivi niwahi kazini. Anamwambia pole sana ndugu yangu, pole kwako na pole pia kwetu sote. Tunamuona Ana anatoka, anamuacha Frenki mwenyewe chumbani. Vile vile tunakuja huku ofisini, tunamuona Mr. Thomas anaingia ofisini, anamkuta Vivian mapokezini kama kawaida. Anamwambia, Vivian, uko poa? Vivian anasema, niko salama bosi wangu, kama unavyoniona. Sina mbambamba kama unavyoniona. Mr. Thomas anasema, nakuona. Thomas anamuuliza Vivian, anamwambia Maria vipi? Vivian anamwambia, Maria yupo, amefika muda mrefu kweli. Mr. Thomas anamwambia Vivian, anamwambia sasa Vivian, nataka baadaye uje ofisini kwangu. Kuna issue nataka uje tuongee, nataka tupange issue, tuipike, tuiive, nataka nimfanyie mtoto surprise, nataka nimuonyeshe mahaba, mwenyewe ajue kwamba nampenda. Vivian anamwambia, hilo tu, wala usijali bosi wangu, mimi nitakuja. Vivian anamwambia yani wala usijali, mimi nakuja ofisini tuongee. Anamwambia yani mtoto mwenyewe sasa hivi anakuelewa vizuri sana. Anamwambia yani hata wale wanaume wa Kitanga sasa hivi wakasome. Vivian anamwambia yani wale wanaume wa Kitanga yani hawakufikii. Anamwambia mimi nakwambia, mimi si ndo chawa wako.
Anamwambia yani mtoto sasa hivi anakuelewa vizuri, alafu mtoto sasa hivi amenyooka. Yani wala usijali kuhusu Maria. Vivian anamwambia kwamba yani wewe nenda ofisini, mimi mapema sana nakuja huko, tujenge mikakati yetu kwamba kila kitu kinaendaje. Anamwambia yani kama mimi ni chawa, yani wewe usijali, kila kitu kitaenda sawa, wewe niamini. Thomas anamwambia sawa Vivian, hapo umenielewa. Anamwambia sasa naomba mwambie Maria aniletee maziwa, asiweke sukari. Vivian anamwambia kama kawaida, najua mabosi hawatakiwi kutumia tumia sukari. Anamwambia kwa hiyo sawa usijali, namwambia kuletee maziwa. Tunamuona Mr. Thomas anaondoka, anaenda ofisini kwake, anamwacha Vivian reception. Anamwambia bosi wangu wala usijali, imeisha hiyo. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa profesa, tunamuona kwamba profesa anapata breakfast, lakini pia tunamuona Auntie Zai anamfuata profesa. Anamwambia sasa profesa, hebu tuende hata polisi tukaripoti kuhusu Naira, maana mpaka sasa hivi hapatikani, hatujui yuko wapi, hatujui anaendeleaje, yupo salama au vipi. Profesa anamwambia Zai, hebu tulia. Anamwambia wewe usijali kuhusu Naira, hapa ni kwao. Kwa hiyo muda wowote na wakati wowote akitaka kurudi nyumbani atarudi. Tunaona Auntie Zai anamwambia profesa, hivi profesa, we mbona mambo unayachukulia kirahisi rahisi sana, kwa nini? Lakini wakati anaendelea kuongea na profesa, tunamuona mke wa profesa naye anatoka chumbani, anakuja pale mezani kwa ajili ya kupata breakfast. Anamkuta Auntie Zai anaongea na profesa. Lakini tunaona Auntie Zai baada ya kumuona mke wa profesa kafika pale, tunaona Auntie Zai anaondoka, lakini mke wa profesa anamwambia usiondoke, unaenda wapi? Anamwambia si ulikuwa unaongea hapa na profesa, sasa mbona unaondoka? Anamwambia njoo endelea kuongea. Lakini tunaona profesa anamkanya mke wake, anamwambia nilishakukanya, nilishakuambia muache Zai, achana na Zai. Tunaona Auntie Zai anamwambia mke wa profesa, anamwambia najua huwezi kunielewa, lakini mimi sina kosa lolote. Anamwambia adui yako na mbaya wako sio mimi, mbaya wako ni profesa, ni mume wako, kwa hiyo ongea na mume wako. Tunaona Auntie Zai anaondoka, lakini mke wa profesa anamzuia. Na pia tunaenda ofisini, tunamuona Maria anampelekea Mr. Thomas maziwa. Tunaona ya kwamba anamwambia karibu maziwa mpenzi wangu. Thomas anamwambia asante. Maria anamwambia nakuona uko vizuri. Thomas anasema ni kweli. Maria anasema yani ninafurahi nikikuona una amani. Thomas anamwambia nashukuru, hata mimi pia nakuona mpenzi wangu. Tunaona Maria anamwambia Thomas, anamwambia basi ngoja nikuache uendelee na kazi. Tunaona Maria anataka kuondoka. Thomas anamwambia hapana. Anamwambia Maria, hebu ninaomba kaa chini, tafakari. Yaani upate nafasi, ukae utulie vizuri, ufikirie, alafu uniambie ni kitu gani unataka Thomas akufanyie ambacho ukikaa hivi utasema yani ufurahi useme yes, Thomas hapa kanifanyia kitu kizuri sana. Anamwambia chochote kile unachotaka mimi nikufanyie, niambie, chagua ni kitu gani. Thomas anaendelea kumwambia Maria, yani kaa ufikirie ni kitu gani ambacho ukiniambia mimi utakuwa na amani, utafurahi. Maria anamwambia kweli? Thomas anamwambia ya. Anamwambia hebu niambie ni kitu gani unataka nikufanyie. Thomas anamwambia Maria, yani chochote kile unachotaka wewe niambie, ili mradi kinakupa amani, kitakupa furaha, wewe chochote kile wewe niambie kwamba Thomas nataka kitu fulani. Anamwambia hata kama utashindwa kuja kuniambia, hata ukituma message tu kwamba Thomas mimi nataka hichi hichi hichi, wewe niambie chochote kile, mimi niko tayari. Anamwambia Maria, ninamaanisha ninachokiongea, wewe chagua unataka nikufanyie kitu gani. Tunaona Maria anafurahi, anamwambia Thomas asante sana mpenzi, nafurahi. Anamwambia nakupenda sana. Thomas anamwambia nakupenda pia. Tunaona Maria anamkiss Thomas alafu anatoka huku akiwa na furaha. Tunamuona mke wa profesa Anamwambia Aunty Zai, anamwambia wewe si ulikuwa unaongea hapa na profesa, ina maana kuniona mimi ndo unataka kuondoka. Anamwambia endelea, endeleeni kuongea. Tunaona profesa anamwambia mke wake, anamwambia hebu nyamaza. Mke wake profesa anamwambia Aunty Zai, mimi nashangaa mpaka sasa hivi unasubiri nini kwenye hii nyumba? Anamwambia unataka nini kwenye hii nyumba? Profesa anamwambia mke wake, anamwambia Glory, Zai hataenda kokote. Zai ataendelea kufanya kazi hapa na mimi ndio baba mwenye nyumba, ndio kichwa cha familia. Anamwambia na wewe utabaki kuwa mama wa familia. Anamwambia Zai haendi kokote, atabaki hapa hapa. Anasema nimemaliza. Tunaona kwamba profesa ananyanyuka, anaondoka. Anamwacha Aunty Zai na mke wake. Tunaenda pia huku ofisini tunamuona Vivian na Maria wanaongea. Tunaona ya kwamba Vivian anamwambia Maria, anamwambia shogangu nipe kaifa. Baada ya kutoka ofisini kwa Mr. Thomas. Maria anasema shogangu we acha tu. Anasema Mr. Thomas sijui leo kaamkaje, sijui leo kaamka vipi. Ameniambia nichague kitu chochote ninachokitaka anifanyie, itakayonipa furaha ili anipe. Vivian anamwambia Maria, we ndivyo alivyokuambia, mbona mabigi hayo? Maria anasema mabigi kweli kweli. Vivian anamwambia sasa shoga yangu, hapo ndo pa kuchangamka. Anamwambia sasa mwambie kwamba unataka gari, akununulie gari. Anamwambia mwambie umechoka kuchukua teksi, unakodisha teksi ukienda ukirudi, mwambie unataka gari. Vivian anamwambia yani mwambie kwamba unataka gari, umechoka kutembea. Mwambie unataka gari ili uwe unatembea ukiwa umekaa. Maria anasema we sio madevu. Madevu kabisa anunulie gari, sio madevu. Maria anaendelea kumwambia Vivian, anamwambia madevu hawezi kutoa gari. Na tena nikijichanganya na hiyo zawadi hata nipa kabisa. Anamwambia hapana, hawezi kunipa gari. Vivian anamwambia Maria, mbona hujiamini wewe? Anamwambia wewe mwambie kwamba unataka gari. Anamwambia madevu jinsi alivyo na mrembo kama wewe ni ndo zawadi anazotakiwa akupe, mwambie unataka gari. Vivian anamwambia wewe mwambie kwamba unataka gari. Na hivi alivyo yuko kwenye mashindano na Frank, lazima atajipiga piga, atajipapatua, lazima akununulie gari. Anamwambia mwambie kwamba unataka gari. Tunakuja vile vile nyumbani kwa profesa baada ya mke wa profesa kuachwa na Aunty Zai. Anamwambia Aunty Zai, ni lazima utaondoka kwenye hii nyumba, ni lazima utahama kwenye hii nyumba. Anamwambia labda mimi sio Glory. Na pia tunamuona Aunty Zai akiwa ameenda ofisini, Aunty Zai akiwa ameenda chumbani kwa Bibi Ana. Tunaona kwamba Aunty Zai analia, anamwambia Bibi Ana, naomba uongee na mtoto wako, naomba uongee na profesa. Anamwambia Bibi Ana, mtoto wako mimi hanielewi kabisa kila nikiongea naye. Anamwambia nina wasiwasi, sijui Naira yuko wapi, sijui yuko salama mwanangu. Anamwambia ninaomba uongee naye. Bibi Ana anamwambia mimi niongee naye nini? Anamwambia Zai, umeyakoroga mwenyewe, lazima uyanywe. Anamwambia mimi siwezi kuongea naye chochote, wewe ongea na mtu wako mmalizane. Anamwambia Bibi Ana, mimi nashindwa kumuelewa, maana kila nikiongea naye anakuwa hayuko serious. Hili jambo analichukulia yani kiwepesi. Anamwambia Bibi Ana nisaidie. Bibi Ana anamwambia Aunty Zai, anamwambia Zai, yani hapa bado hujachanganyikiwa. Anamwambia bado hujachanganyikiwa. Anamwambia kuna kubwa kuliko hilo, kubwa likija. Anamwambia yani ninahisi utazimia na utalazwa. Anamwambia kuna kubwa kuliko. Tunaona Aunty Zai anamwambia Bibi Ana, anamwambia Bibi Ana, mbona unanitisha? Kuna jambo gani linaendelea? Ni kitu gani? Tunaona Bibi Ana anasema mdomo koma mie. Tunaona Bibi Ana ananyamaza. Lakini pia vile vile tunamuona Mary anarudi nyumbani. Tunaona ya kwamba yuko na Mr. Michael, Wanarudi nyumbani, tunaona kwamba Mr. Michael naye anamfanyia mke wake surprise, ameiremba nyumba. Tunaona ya kwamba kuna midoli kwa ajili ya mtoto, tunaona ya kwamba kuna balloon, kuna zawadi mbalimbali. Chumba kimeandaliwa vizuri, kimerembwa vizuri chumbani kwa ajili ya kumpokea mtoto. Lakini pia tunaona kwenye yale maneno yaliyoandikwa mle chumbani, tunaona ya kwamba kuna maneno ambayo yameandikwa Frenki. Ina maana kwamba Mr. Michael amempa mtoto jina la Frenki. Kwa hiyo tunaona Mary kitendo cha kuingia ndani anakuta yale mabaluni, anakuta maurembo ya kila aina. Tunaona Mary anafurahi, lakini anapopiga jicho pembeni anakuta ya kwamba kuna neno limeandikwa welcome to the world Frenki. Tunaona kwamba lile neno la Frenki linamshtua, na ukizingatia ya kwamba mtoto ni wa Frenki. E bwana, usikose katika mwendelezo ujao hapa hapa Kiswahili TV. Shakira binti Awadhi ndio jina langu. Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuwa pamoja na mimi. Tukutane tena wakati ujao.